Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na AGGY Baby pamoja na Mange Kimambi. AGGY Baby bwana, kuna taarifa yake hapa bwana Mange Kimambi ameweza kuileta. Mastaa bwana wana shida kweli, kwa sababu sasa hivi kila wanapoenda lazima wanafuatiliwa. Taarifa ziweze kufika kwa Mange Kimambi. Sasa AGGY Baby tunafahamu ni moja kati ya mtu ambaye alikuja mjini hasa pale ambapo aliingia katika skendo kwamba yeye ana date na Lukamba na Uchebe, na kuna video mbalimbali ambazo alikuwa akiziposti siku zote na nini, walikuwa kama wako kwenye mahaba kweli, lakini kumbe bwana ilikuwa ni uongo tu, na Uchebe alifanya hivyo ili kumuumiza Shilole, lakini ndio hivyo, Shilole ye mwenyewe alifahamu mchongo kwamba bwana hawa watu hawadeti, ni wanafanya tu ili kuniumiza mimi, kwa hiyo akawa hata hahangaiki nao. Sasa ndo hivyo, nadhani tunamfahamu AGGY Baby. AGGY Baby bwana, ikaje ikasemekana kwamba yupo katika mahusiano na Fei Toto, na akawa anasema anatamani kweli Fei Toto aje ampe ujauzito, anatamani aje amzalie Fei Toto na nini, na ikasemekana kwamba Fei Toto bwana amekubali wito wa mrembo na amempatia ujauzito. Sasa akawa anaulizwa pia AGGY Baby kwamba eti ni kweli Fei Toto amekupatia ujauzito na nini, lakini akawa anakataa. Amekupatia ujauzito na nini, lakini akawa amekataa. Sasa leo hapa Mange Kimambi ameletewa video na shabiki yake ambapo inamuonesha, hizi video zinamuonesha AGGY Baby akiwa kliniki na mtoto mdogo mchanga kabisa. Unaona bwana, yupo kliniki na mtoto mchanga kabisa, na alikuwa anajificha ficha kinyama, alikuwa hajiamini kabisa, yupo na kitoto chake maskini wa Mungu, anajificha ficha kinoma yani. Unaona bwana. Sasa sitawekea hizi video kwa sababu ziko huko kwa Mange Kimambi, na hapa akaja akasema kwamba AGGY Baby jamani aonekana kliniki. Anasema du, dada Mange kweli ulisemaga kweli huyu dada alikuwa na mimba ya Fei Toto, kwa sababu hata Mange Kimambi pia alishagawahi kuthibitisha hilo kwamba bwana Fei Toto kampatia ujauzito AGGY Baby kwa sababu aliutaka mwenyewe. Anasema leo nimemwona live pale Marie Stopes, kaja kliniki na mtoto mchanga akawa anajificha ficha, tena akakaa muda kweli yani, kusubiri watu wapungue, akaweka emoji za kucheka. Anasema sasa huwa wanajifichaga ya nini? Kwani shida ni waongo sana. Sijui anamaanisha nini hapa. Lakini anasema kwamba kwani huwa wanajifichaga ya nini jamani? Anasema shida ni waongo sana. Yaani hasa huyu dada alikuwa anakataa hana mimba. Leo nimemuona live na kwamba leo ndio nimemuona live na katumbo bado ni kakubwa. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema tena hata gari hana maskini, kaondoka na Uber uwe. Anasema na mimi nilivyoombea nikasubiria nione hata gari analoendesha, mara ikaja EST tena ina plate ya nyeupe. Anasema kwamba akaweka emoji za kucheka sana na kuendelea kwa kusema kwamba na anasemaga anatumiaga bando la milioni 3 kwa siku mpaka tukajiona wengine tunazawaliwagwa na bahati kwamba tunazawaliwagwa, sijui na maana yani, na bahati, kumbe wanajikwezaga tu, halafu maisha yao kama sisi tu yani. Hata mimi nina maisha mazuri kweli kweli kumshinda yeye. Anasema yani nimecheka sana leo. Unaona bwana, so huyo mbea inavyoonekana ni kwamba yeye alikuwa na gari lake pale amepaki pembeni, lakini AGGY Baby yeye anapanda Uber, tena Uber yenyewe ni IST. Sasa baada ya kuandika hivyo, maoni ya watu ni mengi kweli hapa. Yakaja akasema kwamba kwanza tumpe pole vile alikuwa anajibrandi kama demo expensive sana, alafu kumbe kaishia kuzaa na mtu hata hampi VIP treatment. Wanawake wa Bongo bwana, unajua kabisa unapenda maisha ya levels, kisha unapita njia za maisha cheap, unategemea nini? Anasema kwamba amepata alichokuwa anakistahili. Haki nikabebe mimba ya mchezaji mpira maarufu na bado ni sote kama kina fulani. I say mimi siwezi kabisa.
Kwamba bebe mimba ya mtu maarufu alafu asote. Anasema mimi siwezi kabisa. Akaja akasema kwamba wanasemaje? Anasema kwamba bora uzae na akapuku mwenzio tu, maana hapo uhakika wa kusaidiana malezi upo, lakini hawa maarufu wapi? Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba amevaa kijora cha mbagara, maskini wa Mungu. Kwa sababu kwamba hili li AGGY BABY jinga sana. Mara mia maisha ya mashalavu. Kwa sababu kwamba huyu AGGY BABY analinga na yule Jamal meneja wake analinga sana, sijui kwa sababu ya yule kaka ni handsome. Akaja akasema mbona sura haijaonekana, ndo yeye kweli? Kwa sababu kwamba maisha yake ni mabovu kama hali ya mgao wa umeme Bongo. Anasema kwamba amepanga nyumba upande wa huyo mwanamke kaacha piga picha. Kwamba kamepanga nyumba upande na huyo mwanamke kaacha kupiga picha, siku hizi kawa meneja wake. Anasema kwamba dada anajiuza, anamlisha Jamal. Anasema wanaume fanyeni kazi, acheni kudhalilika kwa kulelewa. Du. Akaja akasema mimi sio mwandishi. Lakini haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba wachezaji wa mpira ndo wakopaji maarufu, wanakopa kinyama wale watu. Akaja akasema wacheza mpira wa Bongo ni maarufu tu, kimaisha hawana kitu, kayakanyaga huyo. Du. So ndo hivyo, wanazidi kumcheka AGGY BABY kwamba bwana aliyataka mwenyewe nkanke. Lakini sasa wacha isome namba we. Maisha ni mbele kwa mbele. Bwana, hizo ni baadhi ya maoni ya watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.